This is BMTV online channel.
Mambo vipi? Kwema kabisa. Kama kawaida, kama unavyoona wamekuja kuangalia ni nani atakayeingia. Bro, mambo vipi? Uko fresh? Hongereni bana, mmewatoa sahare nini. Jina lako tafadhali. Mimi inawezekana kufahamu lakini Watanzania wanataka kufahamu.
Mimi naitwa Saidi, ni photographer wa Namungo FC.
Ndio.
Yeah.
Jana bana nyie mmetoboa, mmemtoa mtu sahare. Mnafikiria ni nini labda matarajio yenu sasa?
Matarajio yetu ni kuchukua ubingwa wa FA, yeah.
Ubingwa. Sawa kabisa. Leo mmekuja kufanya nini hapa?
Tumekuja kuangalia wenzetu, yani ambaye atakayeshinda leo anakuja kupambana na sisi. Kwa hiyo tunakuja kuangalia mchezo wao ili tukawapige vizuri kule Sumbawanga.
Lakini kuna mtu mnamtaka muingie naye. Nani mnataka labda muingie naye kati ya Simba na Yanga?
Sisi wowote, hakuna tunayemtaka. Wowote atakayefanikiwa leo hapo, basi tutaenda kupigana naye huko Sumbawanga.
Kuna watu wengine wanataka kunani labda kujua kama nani anayeongea naye. Basi warudi kwako. Eh bana bro, vipi? Jina lako tafadhali. Mimi nakufahamu lakini Watanzania wakufahamu wengine labda wanafikia jina tu.
Mimi naitwa Lucas Kikoti.
Lucas Kikoti, jina lako kubwa sana bro.
Yeah.
Leo mmekuja hapa kuna nini taifa? Nyie hamchezi leo.
Tumekuja kuangalia tu mchezo kwa sababu ni mechi kubwa ya timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo tumekuja kuangalia.
Umekuwa unaizungusha pale sana timu, yani mwanangu, wewe ndo unaamua kupiga ile long range na vitu kama hivyo. Unafikiria timu gani mnataka leo mkiingia nayo ili kwenda fainali kule, labda kwamba nyie itakuwa ni mcheke au maombi yenu ni nini leo umekuja?
Sisi si timu yoyote kwa sababu finali ni finali.
Okay.
Na zote timu nzuri, kwa hiyo yoyote tutakayopata hiyo hiyo.
Kati ya Simba na Yanga.
Yeah.
Kati ya Simba na Yanga nani mnataka labda muende naye kimataifa?
Hapo bado yoyote atakayepita kwa sababu sisi tunajiandaa tu kwa ajili ya finali.
Cha mwisho, mambo ya usajili yaliendelea na kuna watu wengi wanakutaka. Inawezekana usispecify unatamani kucheza wapi endapo kuna siku utatoka Namungo.
Bado sijaamua kama nitacheza Simba Yanga kwa sababu zote timu na popote mchezaji popote unafanya kazi.
Mahaba yako yako wapi?
Maba hamna bado, yapo Namungo.
Kikoti, asante mwanangu. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni timu ya Namungo FC ambao wamefika hapa getini lakini wanashindwa kuruhusiwa kuingia. Of course sio game yao, lakini sio game yao, lakini bado ni washiriki wa Federation, Azam Sports Federation Cup, lakini bado wamezuiliwa. Basi tujaribu kuongea na wahusika wenyewe tuone tatizo ni nini, kwa nini wanazuia timu isiingie, tuweze kufahamu. Tufahamu. Yes. Bro, kwani tatizo ni semi final? Tunataka tuone namna gani ambavyo wanaingia, kushuhudia ni nani watacheza naye kule Sumbawanga. Ya, wataingia tunaamini. Tuombeze. Eh bana bro, kwani tatizo nini mmezuiliwa?
Yani issue hapa ni kwamba ni Uswahili umetawala.
Lakini nyie si mmeshinda, mnacheza, mnakwenda kucheza finali.
Ni kweli. Wanashindwa kuithamini Namungo. Hawajui kama
Hapana, nafikiri wanamtaka meneja, naona utaratibu ushaanza kufanyika.
Utaratibu upo. Of course siku zote uwanja unapokuja timu yote inapewa tu.
Najua mnachelewesha lakini mtaingia.
Tutaingia.
Lakini mambo yalikuwaje? Mnafikiria nini Sumbawanga sasa leo?
Sumbawanga hakuna tunachokifikiria zaidi ya kunyanyua makwapa.
Sare amewasumbua sana, itakuwaje?
Siku zote unapokuwa mkubwa ukicheza na mtoto, mtoto lazima apanie.
Ndio. Basi mimi nafikiri tuone ya Namungo kama unavyoona wameamua, wamepata nafasi waweze kuingia. Sio upendeleo, ni staili yao kwa sababu tayari wamesha qualify, wameenda kucheza fainali. Basi mtazamaji, tunashukuru sana kwa sababu umeendelea, lakini bado naona kuna tatizo. Naona kameramani wangu anaweza akazoom tatizo zima kuona tatizo ni nini. Yes, tuone kwamba Namungo wanaingia vipi, mtazamaji wa BMTV Tanzania. Yes. Tunafahamu kwamba Namungo wamequalify kucheza fainali na hili ni kombe lao. Sasa tutashangaa kama ni kwa nini hawataruhusiwa kuingia. Yes. Wenyewe wanasema ni wabingwa tayari. Ngoja tu. Yes. Naona kameramani wangu anaweza akazoom vizuri tukio zima. Naona Stewart, watu wa Stewart wanaendelea kuwazuia. Tuone kwamba yes.
This is BMTV online channel.